Mafunzo hayo waliyopata yameweza kuwa na uzalendo wa hali ya juu ya kuitumikia nchi yetu pendwa ya Tanzania. Aidha, tumekuwa tukiwaelekeza kufanya mambo sahihi, sehemu sahihi na kwa wakati sahihi, kwani ni dira ya mafanikio katika maisha. Vijana wote wanaotarajia kuhitimu mafunzo ya JKT leo wamejifunza kwa nadharia na vitendo kwa kuzingatia silabi ya mafunzo husika na wamefaulu kwa viwango vinavyokubalika.
Vijana hawa wakitoka hapa watakwenda kwenye vikosi vingine, kwa sababu vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa vimegawanyika nchi nzima na kila sehemu huwa kuna shughuli ambayo inafanyika. Kuna maeneo mengine yako vizuri kwa ajili ya kilimo, maeneo mengine kwa ajili ya ufugaji, lakini maeneo mengine kwa ajili ya uvuvi, lakini pia vile vile kuna maeneo mengine ambapo watakwenda kufundishwa mambo ya ufundi stadi. Kwa hiyo vijana hawa watakwenda kujipatia hizo taaluma kama ambavyo nimetoka kuelezea. Mheshimiwa mgeni rasmi,
Kwa dhati ya mioyo yetu tunathubutu kusema na kutembea vifua mbele kuwa tunaenda kupambana kwa ajili ya taifa letu, kwani nguvu zetu ni imara kwa taifa, jasho letu ni zawadi kwa taifa, na tupo tayari sasa kulitumikia taifa.
Vijana wengi wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, hivyo kutazama mambo ambayo ni kinyume kabisa na tamaduni zetu za Kiafrika. Natumia fursa hii kuasa kuwa hatukatai kutumia mitandao hiyo, ila ni vyema mkatumia kwa kujipatia elimu ya mambo mema ambayo yatasaidia katika maisha yenu binafsi na taifa kwa ujumla. Sote tunafahamu kuwa serikali yetu imetunga sheria ya kudhibiti maudhui ya mtandaoni, ambapo utakapotumia au kuonyesha maudhui ambayo ni kinyume na mila na tamaduni zetu, hatua kali zitachukuliwa dhidi yako. Na hivyo nawaasa tena muwe makini sana wakati wa matumizi ya mitandao ya kijamii. Wakufunzi na viongozi kwa ujumla, niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya ya kufundisha na hatimaye kuwabadilisha vijana hawa kutoka kuwa raia wa kawaida hadi kufikia viwango hivi walivyofikia. Tunajivunia kuwa na jeshi la akiba imara na hodari. Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani na utulivu, lakini pia kuwa na viongozi wazalendo wenye kulinda.